Wanamangushi Coastal Union. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, piga ni kupige, Baleke akaweka katika mpira, akaweka kambani mpira na Young Africans wakaondoka na pointi 3 muhimu ugenini.
Kabisa. Moja ya mechi ambayo nimeshuhudia mwananchi akitengeneza nafasi chache zaidi tokea msimu umeanza.
Kwa nini? Kwa nini?
Inawezekana sababu ziko nyingi. Pia Gamondi aligusia fatiki.
Ndio.
Ukiangalia Yanga na michezo 6 ndani ya siku 20. Simba na michezo 6 ndani ya siku 18. Unaweza ukaona hapo, kwa hiyo usitegemee utakutana na viwango sawa au mchezo sawa kama ule uliouzoea.
Ndio, fatiki.
Lakini mwisho wa siku mchezaji mmoja mmoja na sometimes nini anasema ya kibinadamu
Maamuzi yale ya kibinadamu ya waamuzi.
makosa ya kibinadamu hivyo.
Makosa
Lakini ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana.
makosa ya kibinadamu yananufaisha timu zingine.
Ilikuwa mchezo mgumu sana. Kwa sababu gani? Huu mchezo ulikuwa unaweza kuamuliwa dakika 9 tu. Nafasi ambayo waliipata Coastal Union tena ni double chance kama ile nafasi ambayo waliipata Simba mapema dhidi ya Yanga.
Mabadi.
Header ya Maabadi inaenda na kula mwamba, inarudi rebound, Abdalla anaikosa, unazidi kuwaweka Yanga mchezoni. Dakika 25 Yanga wanakuja kufanya attempt ya kwanza ile ya kona na inazaa goli na ilikuwa ni target ya kwanza. Kiujumla nikienda moja kwa moja kwenye takwimu Maulid, tukiangalia takwimu za mchezo ule, Yanga walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, asilimia 67 kwa 33, pasi 100, japokuwa na uwanja umelalamika, lakini pasi 367 zilipigwa dhidi ya pasi 182.
Ndio.
Mashuti ambayo Yanga walipiga mashuti 7, 3 on target, 4 zikiwa off target, wakati Coast mashuti 5, mawili on target, matatu yakiwa off target. Lakini kwenye eneo lingine lilikuwa ni possession nimeiongelea na pasi nimeziongelea hapo. Crosses zilikuwa 5 kwa Coast, 4 kwa Yanga, na interception zilikuwa 16 kwa 18. Na hatari ambazo Yanga waliziondoa ni hatari 5, wakati Coast akiondoa hatari 7. Na unaona Yanga wanaendelea kupata clean sheet. Abubakar Khomein ameingia mchezo wake wa kwanza, anaendeleza pale ambapo Diarra ameishia. Kalindwa vizuri, lakini na yeye kuna baadhi ya saves kazifanya, zinaendelea kumpa confidence, na hiyo inampa mwalimu Gamondi confidence kwamba kama Diarra atakosekana na mtu ambaye anaweza akacheza. Na mchezo ulikuwa na pressure sana ule kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Coast wenyewe. Mwalimu mpya anataka kufanya kitu, lakini Yanga wana mchoko, wamesafiri, wamefanya rotation kubwa, watu hawajapata rhythm ambao wameizoea, lakini mwisho wa siku alama 3 ndio sifa ya timu kubwa, kwamba hata kama mazingira magumu una uwezo wa kupata alama 3 na wachezaji wako mmoja mmoja anaweza akaamua matokeo. Hiyo ni kwangu mimi, ule mchezo ingekuwa sare ingekuwa fair.
Eh?
Sare ingekuwa fair kwa namna ambavyo Coastal ingekuwa fair pia kwa namna ambavyo wamecheza, lakini mwisho wa siku Young Africa wakaondoka na alama 3, hamna cha kubadilisha tena.
Coast angeshinda, Yanga kushinda.
Tutaongea fair pia kwa sababu kama unapata nafasi uzitumii, wenzio wanazitumia, huo ndo mpira wa mguu. Kwa hiyo
Na goli ilikuwa offside au sio offside?
goli ni offside.
Basi sio fair Yanga kushinda.
Sio fair.
Goli ni offside, wala hakuna doubt. Lakini sisi tunapata faida.
Kwa jicho lako ulivyoliona.
Mimi mwenyewe mwanzoni mimi mwenyewe niliona hakuna offside. Lakini baada ya marejeo ya picha, watu kugandisha, kufanya nini na kuja kuona ni offside.
Yanga na Coast
Lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale, teknolojia wenzetu kwenye teknolojia tu wenyewe tumeona huko Erik ten Hag anavyolalamika.